Huenda Wema Sepetu naye yakamkuta kama yaliyoweza kumkuta Elizabeth Michael almaarufu kwa jina la Lulu.
12389 wherever you are.
Hii imejitokeza mara baada ya Wema Sepetu tena kwa mara nyingine kuweza kufikishwa kizimbani kwa ajili ya tuhuma zile zile za madawa ya kulevya. Na kilichotakiwa siku ya leo HB HAS BILLION kiweze kufanyika katika mahakama ya Kisutu jijini Dar es Salaam ni Wema Sepetu kuweza kusomewa kesi ya mashtaka ile ambayo aliweza kumkuta kipindi cha nyuma kidogo, ambacho kilikuwa kinahusisha yeye kuweza kujihusisha na masuala ya utumiaji wa dawa za kulevya. Unajua imekuwaje? E bwana, imekuwa ni tofauti na huenda ndoto kabisa za Wema Sepetu kuweza kuzimwa ama kuendelea kama ambavyo zipo. Kama hujaipata hii habari kamili, hebu join na HB HAS BILLION for this.
Ndani na
Kama ni kwa mara yako ya kwanza kututembelea cha kufanya
ama umekwisha kututembelea, subscribe kisha bonyeza alama kikengele itakayojitokeza.
That's right. HB TV tumelenga kukujuza zaidi
ndani na nje ya Tanzania.
Subscribe. Katika kesi ambayo ilikuwa inamkabili Wema Sepetu mnamo tarehe 23 mwezi Aprili 2018 ilitakiwa iweze kusomwa siku kama ya leo, lakini kwa bahati mbaya ikiwa imeshindikana siku ya Jumatatu kuweza kuwekwa tena pale mezani na kuweza kuahirishwa mpaka itakapofika wakati mwingine pia. Lakini imesemekana kuwa mnamo tarehe
12389 wherever you are.
Itakuwa ni tarehe leo ni tarehe 16, itakuwa ni siku ya Ijumaa, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa. Tukijumlisha ni kama mnamo tarehe 20 hivi mwezi huu wa Julai, kesi yake inatakiwa isomwe tena. Nikimaanisha kama zimekosea tarehe basi ni mnamo siku ya Ijumaa ya mwezi huu wa 7 2018 inatakiwa kesi kwa mara nyingine pia iweze kusomwa na hukumu iweze kutolewa juu ya Wema Sepetu. Hukumu nzima inahusisha kile ambacho Wema Sepetu, kama nilivyokuambia, tarehe 23 Aprili 2018 kesi yake iliweza kusomwa kati yake yeye pamoja na wafanyakazi wengine wawili ambao Wema Sepetu waliweza kuhusishwa nao katika swala la uchunguzi ambao ulikuwa unaendelea wa madawa ya kulevya. Wakawa wameahirisha ile kesi ili mradi tu mambo yaweze kuwekwa vizuri zaidi. Na kwa bahati mbaya tena ama nzuri kwa namna nyingine pia,
12389 wherever you are.
Ni kwamba kesi ile imeweza kuhamishwa kutoka siku ya Jumatatu kuweza kusikilizwa na kupelekwa katika siku ya Ijumaa ambapo ni tarehe 20 ya mwezi huu wa Julai 2018. Na sababu kubwa ambazo zimeweza kusababisha hiki chote kiweze kujitokeza, e bwana, things are going wrong sometimes. Wema Sepetu ameweza kueleza kuwa ni kutokana na ushahidi kutoweza kukamilika kutokana na hiyo kesi ambayo inamkabili yeye pamoja na hao wenzake wawili, na kile ambacho jaji ambaye anatakiwa kuhukumu Wema Sepetu amekiongea ni kuwa ameamua kusogeza mpaka siku ya Ijumaa ili hizi siku 4 kama sio 3 ziweze kutumika kwa uhalali kwa ajili ya kuchunguza namna gani ambavyo Wema Sepetu aliweza kuhusika kabisa katika hiki, ama ni kwa namna gani pia ambavyo Wema Sepetu huenda zikawa ni tetesi tu ambazo hazina ukweli katika hili. Cha kufanya tu
12389 wherever you are.
Wewe mahali popote pale ulipo, kama ni mwana HB TV na moja kati ya watu ambao wanapenda kazi za Wema, muombee tu mahali popote pale alipo, ili Mungu aweze kumtia nguvu zaidi, afikie siku hiyo akiwa na amani, pia akiwa yuko safe, ikiwezekana aishinde. E bwana, I guess that is what we need to say. Better Hearts Billion ni tag HB hapa ndani ya HB TV. That's our home place. Bonyeza tu kitufe ambacho imeandikwa subscribe ili ujoin HB kila inapoitwa leo. And that's my name. I'm out.
Ndani na
Kama ni kwa mara yako ya kwanza kututembelea cha kufanya
ama umekwisha kututembelea, subscribe kisha bonyeza alama kikengele itakayojitokeza.
That's right. HB TV tumelenga kukujuza zaidi
ndani na nje ya Tanzania.
Subscribe.